Habari, natumai hamjambo. Karibuni tushirikiane kutengeneza kikombe kwa kutumia chupa ya plastiki ya maji. Vifaa tutakavyoenda kuvitumia, tutatumia hii chupa, tutatumia gundi, hii ni gundi ya umeme, lakini pia tutatumia kisu, tutatumia mkasi, kutakuwa na marker pen, na hii ndio gundi yenyewe ambayo inawekwa kwenye hii gani. Alafu tutatumia penseli, tutakuwa na boksi kama hili na karatasi. Utaanza kwa kukata chupa. Kabla hujakata chupa, utaweka alama sehemu ambayo kitaishia kikombe chako. Utaanza kuweka alama sehemu utakayopita kukata hii chupa. Na huku chini utaondoa hichi kiumbo cha huku chini kwenye kifuniko. Kwa hiyo kote unaweka alama, unaweka alama hapa juu na unaweka alama hapa chini. Kwa hiyo tutaanza kukata, na unatumia hichi kisu kukata. Utapata hivi. Kwa hiyo tutaondoa tena hili umbo la hapa chini, hichi kieneo cha mfuniko. Itakuwa hivi. Kama kikombe chako utaona hakijakaa vizuri, unakishepu ili kikae vizuri na kisawazisha huko juu. Inakuwa hivi. Alafu tunakata mkono. Tutakata mkono sasa. Utaikunja hivi, alafu pia utakunja hivi huko chini. Kwa hiyo itakuwa hivi. Itakuwa hivi. Utaandaa ili boksi letu, utachora umbo la duara. Unaweza ukatumia kitu kuweka ili duara litokee. Utachora umbo lako la duara. Kisha chora ili umbo la duara, unakata. Hichi kitakuwa kama kisosi au kisahani cha chini huko ambacho utakalishia kikombe chako. Utapata kitu cha namna hii. Baada ya hapo utaweka gundi, utaweka gundi. Ya tuweke hii, nilikuwa sijaiwasha, haijapata moto. Kwa hiyo tutapaka hii gundi ya mbao. Utaweka kwenye karatasi, Tapaka tena upande mwingine nyuma ya boksi. Ngoja nikate kwanza ili eneo la pembeni. Hii karatasi inasaidia kufunika boksi. Kwa hiyo utaweka tena upande huu, utakata.